CHUKUA karatasi, andika yale mambo yote ambayo unahitaji sana kwenye maisha yako, au majina ya watu ambao wameshikilia vitu vyako kwa muda mrefu. Then chukua Biblia yako na notebook nikuelekeze. Tafuta karatasi, andika yale mambo ambayo umekuwa unahitaji sana kwenye maisha yako, hasa vile vitu ambavyo unaona kwako ni ngumu sana kuvipata ama kuvimiliki, au majina ya watu ambao wameshikilia vitu vyako kwa muda mrefu, iwe ni pesa, iwe ni kazi ama haki yako yoyote. Utakwenda kufanya kitendo cha imani kwa mwezi mzima. Utakapomaliza kuandika, tafuta nyimbo za kusifu na kuabudu tatu. Fungua Mambo ya Nyakati wa Pili 20:22 mpaka 25. Utaona Yehoshafat alishinda vita zake kwa kumwimbia Mungu na kusifu. Chukua ile karatasi iweke chini, alafu tumia zile nyimbo tatu za kusifu, uwe unaimba uwe unacheza. Hakikisha haulii kwa vyovyote. Wewe kazi yako kila siku itakuwa ni kusifu, kuimba na kucheza. Ukishamaliza ile nyimbo zako tatu, you call it a day. Fanya vile kwa tabia ya kuendelea bila kuruka siku hata moja, na ninakuhakikishia Mungu kama alivyoinuka kwa Yehoshafat akawapiga maadui zake na akampa vile vitu vya thamani na akahitaji siku 3 kuviteka nyara, vile vitu ambavyo umekuwa unavihitaji sana kwa muda mrefu, hata wale watu ambao wameshikilia vitu vyako watavirejesha kwa wakati.